Lakini pia nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anachinja kuku mweusi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaoa mwanamke mjane au mwanamke mwenye kulea watoto yatima. Hiyo ndiyo maana halisi ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tena kuku mweusi katika nukta hii ya tano. Na kuota nukta ya sita ya kuota kuku tunasema dajaja fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa vifaranga vya kuku, akaona vifaranga vya kuku, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba watoto wa zinaa. Hiyo inajulisha watoto wa zinaa. Sasa watoto wa zinaa vipi? Itategemea baada ya kuona, kabla ya kuona vifaranga ilikuwaje na baada ya kuona vifaranga ilikuwaje, ndipo maana na tafasiri halisi iweze kupatikana. Ama nukta ya saba ya ndoto ya